Nimekuta na washirika wake kadhaa kama 7 wako hapa ambao wanafanya mambo mbalimbali kwa kutumia digitali ili yale mambo yanayotakiwa kutumika kwa wananchi yakabadilishe fikra, yafike mapema na yafike kwa gharama nafuu. Kubwa nililoliona wakati wa ziara zangu kwa wadau ni kwamba uratibu wa pamoja unakuwa na madhaifu fulani fulani, kiasi kwamba unakuta serikali inatafuta majibu ya kusaidia wananchi waende haraka kwenye maendeleo, lakini tuna wadau wengi wamesajiliwa, wanakuwa na majibu, ila yale majibu yanakuwa hayachukuliwi kwa haraka au kwa nguvu au kwa kasi zaidi ili yaratibiwe yakatumike kama ilivyokusudiwa. Kunakuwa na duplication tunasema kizungu, au kunakuwa na watu mbalimbali wanaweza wakawa wanatekeleza kitu hicho hicho lakini hawawasiliani. Matokeo yake vitu vinakuwa legelege, haviendi kwa kishindo kikubwa. Kwa hiyo hapa nimekuja, nimekutana na hizi sanaa za kidigitali nyingi. Nimewaona hapa watu wa Tai Tanzania, hawa wanazo sanaa za video, maigizo ya tunasema animation. Wanaigiza namna gani ukatili unatokea kwenye jamii, anayekatiliwa asimame namna gani, jamii isimame namna gani, na ili mambo haya yaweze kudhibitiwa. Hii ikikaa kwenye simu ya mtoto au simu ya wanajamii inapokelewa vizuri zaidi, lakini bahati mbaya utumiaji wa hiyo teknolojia unakuwa ni wa kasi ndogo kiasi kwamba tunatumia gharama kubwa kama serikali kuweza kufikisha jumbe hizi kwa wananchi. Lakini kuna hawa hapa wengine, Bunge Forum. Bunge Forum ni mahala ambapo wananchi wanaweza kuwasiliana na mbunge moja kwa moja. Hii ni teknolojia ambayo kupitia ofisi ya bunge, ambaye mwenye bunge ni spika, naye atakuja kuona, tutampelekea taarifa aone anaweza akafanyaje. Lakini tuna masuala mazima ya afya ya wananchi yanayoendeshwa na AMREF. Lakini tuna masuala mazima ya ukatili wa kijinsia yanayoratibiwa na wenzetu wa WiLDAF. Lakini tuna masuala mazima ya kisheria, huduma za kisheria na wanasheria wa msaada wako wapi waweze kusaidia jamii ambayo inahitaji msaada wa kisheria katika masuala ya ukatili. Lakini tuna namba 116 ambayo pia inahusika na kupokea taarifa za waliokatiliwa na kuweza kuratibu wasaidiwe vipi. Lakini tuna masuala ya Msichana Kwanza. Huu ni mtandao wa mabinti ambao program ziko kwenye digital pia. Mabinti zetu sasa hivi inasemekana ni mikoa kadhaa tu na wako 500 tu, wakati mabinti ni wengi. Mpaka miaka 27 ndio inachukua kurudi huku chini kuanzia kwenye miaka labda 14. Ukishakuwa binti, ili uepuke mimba za utotoni, ili uepuke ukatili mbalimbali unaweza kukutokea, na ujue masuala mengine ya afya na masuala mengine yote katika kipindi chako. Sasa tunayo program ya kitaifa mfano ya kuwekeza kwenye afya na maendeleo ya vijana balehe. Lakini programu hizi zote zinalenga hili kundi, lakini unakuta hazijulikani kule, au wanaojua ni wachache, vijijini hawajui kabisa. Lakini kumbe digitali inaweza kuwafanya hata watu wasio na network, internet, waweze kuzifikia hizi program. Kwa leo hivyo mimi nimeona, nimejifunza, tumeongea, tumekubaliana kwamba ni wakati sasa wa kuinua hii teknolojia ya kidigitali inayofanywa na wadau mbalimbali ifike kwenye jamii, na hasa jamii za vijijini ambako hata internet anaweza akawa hana. Mwingine hapa anaongelea sina internet, mwingine anasema mimi nafikisha teknolojia kule bila internet. Kwa hiyo kutakuwa na kikao kikubwa cha wadau hawa. Tunasema itakuwa ni wiki ya innovators, solution makers, yani wabunifu na waleta ufumbuzi, ili wataalamu wa serikali wasikie, waone kama tunavyoendaga Sabasaba, tunatembea banda baada ya banda. Baada ya hapo, hii habari ya kusukuma na kuamsha ari ya jamii ielewe, iweze kuchukua hatua, isindikizwe na hizi bunifu za kiteknolojia za kidigitali, ili wanapokaa majumbani kwao jamii wasikilize. Hata kama TV haishiki watasikia kwenye radio, kama radio haishiki watasikia kwenye simu bila internet. Na tuache sasa huu mchezo wa kuwa tuna wadau wengi wanaofanya haya mambo, lakini na sisi kuna kikundi kingine kiko bize kinatengeneza solution ile ile. Tujipime tuone hawa watengeneza hizi solution au hizi bunifu wako wangapi, wanaunganaje kuwa chombo kimoja cha nguvu, ili Wizara ya Maendeleo ya Jamii isihitaji fedha kubwa za semina semina, isihitaji fedha kubwa za safari safari, ihitaji fedha kwa ajili ya kuwezesha hizi bunifu zifike, ambayo itakuwa ni gharama nafuu zaidi, watu wengi wataelewa wakiwa majumbani kwao, na hela kubwa ielekee kwenye miundombinu, labda na kutengeneza teknolojia na kwenda kufanya kazi.
Okay, habarini za mchana. Kwa jina naitwa Jeline Fuko, ni mkurugenzi mtendaji wa Tangible Initiatives for Local Development Tanzania, ambao leo hii Ndio wenyeji wa tukio hili la kumwonyesha Mheshimiwa Waziri zana mbalimbali zinazotumia teknolojia ya digitali katika kupinga ukatili wa kijinsia. Na kama mnavyojua, tuko katika wiki ya kusherehekea siku ya mwanamke. Mwanamke amekuwa mwathirika mkubwa sana wa unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo sisi kama sehemu ya jamii ambao tunafanya ubunifu kwa ajili ya kupambana na ukatili wa kijinsia, tuliona tuje pamoja, tujikusanye, lakini tumwambie Mheshimiwa Waziri kuna fursa hii ambayo ipo, ambayo hapo zamani ilikuwa haitambuliki, haikuwa haijulikani. Waziri alipotusikia akasema nitakuja kuwatembelea, na kama mnavyojua waziri wetu ni jembe, amekuja kweli, ametuona, na tunamshukuru sana kwanza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupa jembe, lakini pili Mheshimiwa Waziri mwenyewe Dorothy Gwajima kwa kukubali kwanza kutucoordinate, kutusaidia katika masuala mazima ya kujicoordinate, lakini pia kutusaidia katika masuala mazima ya kuhakikisha teknolojia hii inawafikia wananchi wengi na wengi wanaitumia na tunaweza kupambana na ukatili wa kijinsia. Mwanzo kabisa tulikuwa hatujapata fursa ya serikali kutufikia. Kwa mara ya kwanza kama wadau, serikali imekuja kutusikiliza. Kwetu sisi tumeguswa sana na tunaishukuru sana serikali kwa sababu kama wenyewe wasingetufikia bado tungekuwa tuna changamoto nyingi. Tukumbuke wabunifu hawa wamekuwa ni sehemu sio tu ya kusaidia jamii ya Kitanzania, lakini teknolojia hizi tumeona nchi nyingine wakizihitaji na wakizitumia, lakini kwa sababu serikali zao zimekuwa zikiwasaidia, wamekuwa wakionyesha umiliki kama ni wa kwao, lakini kumbe umiliki ni wa Watanzania. Sasa kwa kupata fursa kwamba serikali imekuja, imetusikia, imetuona, inataka kuturatibu, sisi kwetu tunasema asante sana Mheshimiwa Waziri.